Bwana Spika, nilikuwa nasema kwamba last week tulisimama kwa media na tukasoma speech yetu, na kwa speech tukasema tukiambia Ruto kwamba Ruto is not our leader but our killer. Na sasa ndio hiyo time imeenda, and time is proving it right that William Ruto is the one who is killing us. The first similar death that we are witnessing today was of Denzel Omondi, a student at JKUAT who had gone to parliament and recorded himself saying tumefika parliament. Alipatikana Kware. Na the same same fashion tunaona mwili zaidi ya 10 zimepatikana Kware pipeline. Na Bwana Spika, hakuna mtu ambaye anaweza kuua watu na wafunge vizuri na watupe mahali kama Kware pale mahali kuko open bila polisi kujua. Kwa hivyo this is the work of the government. Hii ni kazi ya William Ruto. Na ukiuliza Bwana Spika, mbona hizo mwili zote zinapatikana ni wanawake ama majority ni wanawake? Ni kwa sababu kwa maandamano polisi walikuwa wanaua watu randomly, na wale wanawake ama wasichana ambao waliuliwa, polisi waliamua kuwaficha, kwa sababu kama ingeonekana kwa media kuna wasichana wengi wameuawa, ingekosa very very loud public outcry, kwa sababu William Ruto alisema hao watu ni majambazi, na tunajua wasichana sio majambazi. Ndio maana hao watu wakaenda wakafichwa, hao wasichana wakaenda wakafichwa Kware. Lakini sauti ya maiti, sauti ya maiti ni sauti ambayo maiti akiongea lazima asikike, na ndio tumeona mwili zimetokea na zingine mingi sana zitatokea. Kwa makamera tunaona watu walikuwa wanauliwa na polisi na wanabebwa kwa gari ya polisi. Sasa ndio hao hawakuwa wanapelekwa City Mortuary, walikuwa wanaenda kutupwa Kware. Na William Ruto, hakuna mtu mwenye atakusaidia. Raila amejaribu kukusaidia na wananchi wamekataa. William Ruto, hii vita sio vita yetu. Hii vita ni vita ya Mungu. Sijui ulifanyiana na nini Mungu, William Ruto. Ingekuwa ni vita yetu na wewe, saizi tungekuwa tumerudi nyuma. Lakini kwa sababu ni Mungu anataka kukuangusha, kila siku kukikucha kuna makosa. Na saa hii unasikia vijana wanasema Tuesday ni mbali. Watu wako na hasira. Jana nilishangaa kuona vijana wanatoka Kware wakatembea mpaka City Mortuary wakifanya maandamano. Saa hizi hata huwezi enda biashara yako on any day kwa sababu unaogopa utapatana na maandamano. Maandamano ya Tuesday tunaendelea nayo. Raila atake asitake, Tuesday tuko kwa barabara. Hiyo agreement yenye Raila Odinga uko nao na William Ruto is null and void. Sisi tunaharibu hii nchi na tunatengeneza. Tutaharibu na tutatengeneza. Mr. Speaker, serikali ya William Ruto aliweka Wakalenjin wote. Head of parastatals ni Wakalenjin. Zile enzi zenye serikali ilikuwa inalindwa na kabila yako, those days are long gone. Saa hizi serikali inalindwa na wananchi. It doesn't matter kama utaweka maminister who are loyal to you. Uliweka maminister who are loyal to you ukifikiria kwamba hao ndio watalinda serikali yako, lakini things are on the contrary. The power belongs to the people. Na ndio maana no matter how many Kalenjins you put at head of parastatals, serikali yako bado inaanguka and no one will save you including Raila Amolo Odinga. Asante.